Haya, unaweza rudia tukawa na amini ya sawa.
Amina, tuombe.
Ama uje hapa mbele. Basi usipoongeza sauti utakuja huku mbele. Haya, omba.
Tunywe macho tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, tumeanza ibada hii salama na tumemaliza salama. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Haya, tukapige makofi. Saa hii mmekuwa wavulana wazuri, wasichana tu warembo na mnapendeza. By the way, hata mimi nimewapenda. Amina.
Amina.
Kwa hivyo somo letu la leo tutazungumzia kuhusu heshima. Maana ukiwa kijana lazima uwe na heshima. Unapokuwa na heshima utakuwa na mwelekeo. Na heshima ukianza saa hii, hata unapokuwa mzee, heshima yako itazidi kuimarika. Amina.
Amina.
Unajua mahali mlipo ni kama vile mnavyotengeneza msingi, mwamba wenu. Je, unataka maisha yako yaweje? Ni siku ya leo. Hivi nyinyi yenu siku yenu ya leo. Unataka uishi vipi? Ni wakati huo ujana. Wakati ujana utakushinda na uangamie katika ujana, hakuna venye utu uzima wako utakuja enuka. Na ujana wako utakuwa na misingi gani? Kitu ya kwanza nataka niongee leo ni heshima. Amina.
Amina.
Heshima hii tutaipata katika kitabu cha Mithali 1:10. Tukienenda tu hivyo polepole, kama una nafasi unaweza andika, kama mtu akushika na kichwa pia, maana vijana na mambo mengi, anakuambia mimi kompyuta, akishika na shika kila kitu. Hiyo utaangalia mwenyewe na hii itakuwa imepita. Mithali
Mithali 1 mlango wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wasikusawishi wewe, sorry, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Mwanangu,
11. Wakisema haya njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. 12. Tuwameze hai kama kuzimu na wazimu kama wao washukao shimoni. 13. Tutapata mali yote ya dhamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. 14. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika.
Amina. Hapa tunaambiwa mwenye dhambi akikusawishi usiambatane naye na yeye. Dhambi katika hii dunia ziko aina nyingi, haswa ukiwa kijana. Kuna dhambi ya usharati iko ndani yako, kuna dhambi ya uvutaji bangi, dhambi ya starehe za aidha uvute bangi, unywe pombe, utafuna hata mgoka, sivyo? Kula tumbaku, zile vitu tumbaku watu wanatumia. Zamani enzi zetu sisi tulikuwa tunaziona zikitumiwa na wazee wale wanaotembea hivyo na mjiti, ndio walikuwa wakikula hizo vitu. Lakini kwa saa hii stage yenu, hizo starehe hizo zinafanywa na vijana. Utapata kijana anavuta bangi, kijana anakula mgoka, kijana huyo huyo anafanya vitu vya ajabu ajabu. Waona, ambapo hizo ni dhambi, unashawishiwa na marafiki. Amina.
Amina.
Maana kama ni kanisa si mmefika? Na kwa nini mnatenda dhambi? Ni kwa sababu ya mazingira, kwa wale watu watatu unaokaa nayo. Ndiposa tunaambiwa heshima ya kwanza ni wewe mwenyewe, jinsi unavyojibeba. Amina.
Amina.
Maana tulikuwa na wewe nikikushika mkono nikikuvukisha barabara, leo hii unavuka mwenyewe, leo hii unajiongelesha wewe mwenyewe. Je, wakati unavyojiongelesha, unajiongelesha maneno ya heshima kama kijana, unajiongelesha maneno ya adabu? Amina.
Amina.
Na ukiwa mtu muongo hivyo hivyo, hata utu uzima wako utakuwa na uongo tu, utakuja danganya. Na Mungu nani wa ajabu anakupatia bibi muongo zaidi, yaani kukuliko wewe mara mbili, 2 times. Ukidanganya moja na kudanganya mara tatu, mtaishi kweli? Hiyo itakuwa si nyumba. Maana ukitoka hapa, sie tunaenda wapi? Ukitoka hapa wewe tayari una nyumba yako. Amina.
Amina.
Kama ukitembea siku mbili tatu, mama hayuko nyuma yako, ndivyo hivyo atakaye kuwa nyuma yako ni mke wako, sivyo?
Amina.
Mkitoka hapa tayari kuna bibi za wenyewe, kuna bwana za wenyewe wako hapa tu, na mkimaliza hii stage mnaelekea huko. Kwa hivyo lazima ujipange katika heshima. Wale watu wawili watatu walio vijana kama wewe unaokaa nao, je, mnakaa katika mazingira aina gani? Ama topic yenu mnazungumza ni topic ya aina gani?
Maana vijana wengine wakikaa tu pamoja utasikia kale kademu kangu bwana, achana nako kale. Kalikuwa kazuri kama nini. Waona? Sasa wewe kwa sababu mwelekeo wako ni wa Yesu, lakini mazingira uliyokaa nayo ni wanaume, ni vijana wanaotaka wanawake, pia nayo lile pepo linakuandama tena kwa njia rahisi sana, kwa sababu unakaa na marafiki ambao si saizi yako, ama marafiki ambao hawakufuatana njia moja. Amina. Kuna waves ngapi za Safaricom? Si kila channel ya waves kuna line yake. Kuna line ya Airtel, Safaricom, Telecom, sijui U, sijui nini, si ndio? Mbona kwa nini awe na msingi wake peke yake? Safaricom haichangikani na Airtel kivyo vyote vile. Kwa hivyo wewe kama umteule huwezi sema nakaa na watu wa Mungokaa lakini mimi sitafuni, ati tunajifariji. Mimi nakaa na watu wa Mungokaa lakini mimi sitafuni. Sasa unakaa na wakifanya nini? Unakaa na wavutaji bangi. Eti mama tu sijali. Wale mimi nakaa nao tu lakini hata sivuti. Hiyo harufu unafikiri itakukwepa? Hiyo roho inakufuata pole pole. Unajua nyinyi mnaona eti mtu akiambiwa ameanguka ujana eti tayari anaanguka tu po. Kwa mwanamke ni rahisi, lakini kwa mwanamume inachukua muda, na ikija ikichupuka ushaharibika, my friend. Amina. Maana kwa mwanamke ni rahisi, sekunde 2-3 tu anabeba ujauzito na tayari atakuwa shanguka, sivyo? Anawekwa pending. Na ni hao vijana watamweka pending, sivyo? Akishakuwa pending sasa kwa vijana wa kivulana, sasa naongea kuhusu vijana wa kivulana. Kijana wa kivulana anapoharibika katika heshima yake itachukua muda kujua. First utakuwa unavuta bangi yako, unanonioni, unatafuna Mr. Berry, situjua ama maana sikai na wewe, maana hatukai pamoja, sivyo? Tuna space gap ya wewe na mimi. Unafanya hizo vitu zako mimi sijui. Lakini kitambo mzazi wako aje ajue, kwa mwanamume ni too late. Haikusaidii, hainisaidii. Maana utaliangusha huko vumi. Mwizi mwizi nikienda pale ni mwanangu utakusaidia nani? Si unakufa nikiona. Dhambi ya mwanamume inatafuta roho yako. Acha nikwambie leo. Kwa hivyo lazima uwe na heshima na vishawishi vya wenye dhambi, maana vishawishi vya wenye dhambi wanataka kuingiza wewe katika kuzimu. Amina. Lakini unapovumilia wakati wa Yesu, uwe katika heshima yako na nidhamu, heshima hata katika nyumba ya mama na baba, sivyo? Unajua itakuwa kitu ya ajabu eti mtu mkubwa kama wewe unaingia bedroom ya mamako bila kubisha hodi. Unamaanisha nini? Ama bedroom ya dada zako bila kubisha hodi. Supposed hii stage mmefika, kila mtu anajua kubisha mlango. Hata kama huwezi ongea, piga teke. Na usipige teke ile mlango ufunguke. Piga teke ya kuwa kuna alama ya kuwa mtu si ndio? Hiyo ndio heshima. Unapokuwa heshima na dada zako kwa nyumba. Sidhani kama kuna mtu analala na mwenzake hapa. Si kila mtu analala nyumba ya wanaume na mtu analala na nyumba ya wanawake, sivyo? Kama msichana analala nyumba ya wasichana na kama mvulana analala nyumba ya wavulana. Wakati unaingia kwa dada zako, jifundishe kugonga na kubisha. Hata kuongea pia ni vizuri. Hodi, tunajua sauti ni ana. Akisi oya, uko wapi? We, sasa na kuna kwaje? Ongea. Hodi, sister, nataka kuingia. Sio, unaeleweka? Unakuwa na ile adabu katika nyumba. The same same hata kwa mamako nyumbani kwake. Unagonga, unaingia. Mahali unaweza ingia hata bila shida ni kitchen, jikoni. Unajua kuna sehemu ambazo unaweza ukaingia bila shida. Unaweza ukaingia jikoni, vyombo havijaoshwa osha, sivyo? Lakini usipate vyombo havijaoshwa, wewe kuosha kwako ni mzigo. Yaani uko pale kwa nyumba lakini hauna msaada yote ukiwa kwa kijana. Mimi nilikufulia nguo mara ngapi? Si ni nyingi. Mimi nilikulisha mara ngapi? Si ni siku nyingi tu. Nikajitolea kwa hiyo kazi kwa ajili ya wewe ujue kuosha na ujue kujivisha vizuri, sivyo? Ni mzazi ambaye ndio heshima yake ya kwanza unampatia. Asubuhi ukiamka, usiamke tu kana kwamba umetoka mahali hueleweki ama umelala mahali hakueleweki. Kitu ya kwanza kuwa na salamu. Shikamoo baba, asifiwe Yesu. Kama hizo tutasema zina msingi muhimu wake. Lakini si nyinyi tu anapurupuka tu puru, anaondoka. Nishavaa. Hiyo haileti shangwe. Mnakuwa na ujana wenu uwe na msingi mwema. Na kama unaondoka, suppose unaaga, sivyo? Kijana mzuri yule anaondoka, mimi naaga, mama naenda kwa rafiki yangu. Hata nikikuuliza utakuja saa ngapi, lakini hausijalishe mama, usijali. Nisijali, kwa nini? Lazima nijali kama mzazi. Sawa? Nikiwa mzazi lazima nitajali kwa sababu mwenendo wako wewe na wangu, nataka na hata mimi nikiwa kwa nyumba ndio nakuombea. Maana kama umeenda mahali barabarani, lazima nikae na maombi jamani.
Nikuombee ili mafanikio yako na ni mafanikio yangu mimi. Maana hakuna vile ninyi utafanikiwa, mimi nibaki nikilia. Lakini wakati nikikuona ujana wako unapotea, mimi nitabaki nikilia. Kwa hivyo jamani, tuweni na heshima kama vijana. Unapokuwa na heshima, ujana wako utaimarika na ujana wako Yesu atautia stamp. Hakuna vitu vibaya kama kukaa na Yesu akiwa anakujua. Amina. Utakuwa na katika maisha mazuri sana. Lakini ukiwa kijana lakini Yesu hakutambui, bali wewe unakuwa na maneno ya uongo yasiyo kujenga hata wewe mwenyewe, hiyo itakuwa unajiangusha mwenyewe. Kwa hivyo lazima usimame na neno ili neno likuweke wazi. Twende katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wake wa 7.
Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 7 inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyonavyo amevitia mkononi mwangu.
Amina. Achilia tu hapo. Sasa hapa ni Yusufu wakati anatamaniwa. Unajua ukiwa kijana kuna watu watakutamani kama jinsi nilivyotangulia mwanzo, sivyo?
Amina.
Watakutamani kwa njia nyingi. Wengine watakutamani jinsi ulivyo, watakwambia na uko smart siku hizi. Unaona? Sasa ile smart isikugonge mbali sana mpaka ukajishusha value. Wakati unaambiwa uko smart, unazidi kuimarika. Amina. Kama ni kuomba unazidi kuomba kabisa. Amina. Lakini si uambiwe mzuri, basi ujibebe na uzuri wako. Nasema kana kasichana kananiambia mimi ni mzuri, basi kila ukipitana hapo basi ndo hamna, anakudanganya my friend. Hakuna uzuri design hiyo. Ni uambiwe mzuri shike la kwa. Mwambie ni mzuri sikatai, lakini nampenda Kristo zaidi. Pale ndio utakuwa na msingi ulio bora. Lakini unapoambiwa mzuri kwa sababu ya Yusufu aliambiwa ni mzuri, lakini Yusufu hakutingisika kwa sababu alikuwa anatamanika. Na ndivyo anatamanika, lakini kuna siku itakuja hutatamanika tena. Unajua kila kitu na season. Ndio maana ukisoma kitabu cha
Mhubiri 12.
Mhubiri 12, inasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kwa hivyo hizo nyakati ziko. Kwa hivyo sasa hii ni season yenu ya nyakati ya kupendwa. Muonekana mko wazuri, watu wanawapenda vizuri sana, lakini angalia mahali unapopenda. Usijipendee tu kwa sababu unapendwa basi ukapendeka. My friend, utaangamia patupu. Upo? Si umesikia sasa serikali yetu venye nasema? Wanapenda hata wanaume. Waume waoane kwa wanaume, sivyo? Kwa hivyo wakati unapopendwa jiangalie. Wakati unapokula chakula cha mtu, sasa sio rahisi wa kubobea bobea vyakula ovyo ovyo. Ukiona mtu amekuja eti chukua chakula yangu nakula, kumbe amekutilia vitu vya kulewa, utajuaje? Ukijikutuka kwa nyumba ya ghorofa juu na nyumba ndio zile tunazoziona. Kioo limited, unawekwa juu kule. Ukiamaki umekuwa mwanamke, utafanyaje? Kwa sababu ya kupenda chakula. Sai angalieni sana chakula mnachokula. Ndio maana pale mshauri wa kanisa akasemaje? Penda kuomba, penda kufunga, ili uwe na msingi katika ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Season yenu ni mbaya. Mumekuwa katika season za hatari. Kwa hivyo usiwe mtu wa kupenda kula ovyo. Hata kwa mashule tu. Unajua yule mtu wa kukoroga dawa atakoroga, hata koroga zote. Kuna baadhi atakoroga na zingine hatakoroga. Mmeletewa zawadi, eti ni zawadi. Happy birthday ya mtu inakuja. Nyinyi mna raha, leo kuna sherehe. Mtu anakuja pale na jigari lake la tinted, mnapewa majuice. Mwanzo hizi juice zinatumika tu kwa kila mtu anachukua. Kumbe zingine zina dawa. Wengine wanasinzia pale, hawajielewi. Ukitoka hapo story may. Kwa hivyo si wakati wa kula kila chakula unachokiona na macho, umekuwa mtu wa kukula. Pokea, lakini usikule. Hii inaruhusiwa mwanzo kuma shule. Shuleni, popote, mahali popote ulipo, mahali kuna kusanyiko, na katika kusanyiko haukuambiwa vitu vya kueleweka, ni rafiki yako tu amekubeba, twende rafiki twende. Sasa usiwe mtu wa kubebea kula. Maana usifikiri ati wataolewa basi ukafikiri mtu atabebwa tu tayari hivi ni harusi. Paka upewe vilewesho. Akili mwanzo ibenguliwe ndani ndio vitafanyika. Na usikubali.
Ndio maana naongea kuhusu vyakula kwa nyinyi vijana. Usiwe mrahisi wa kula chakula. Simama na Yesu na usiwe mtu wa kutamaniwa. Kutamaniwa uachane nako. Usiwe mtu wa kutamaniwa kabisa. Ukae na Yesu ili Yesu ajae ndani yako na Yesu achukue kontroli wa mwili wako. Pale itakuja tu siku utakuja furahia. Si kitambo vile. Sasa ikipigwa miaka ya nyuma na miaka inayokuja, si miaka inayokuja ni kidogo, sivyo? Ni kidogo. Ikizidi sana bado kama miaka 10. Basi hiyo miaka ulionayo ongeza 10, si ndio utakuwa umefika? Ni kidogo sana. Kwa hivyo kitu mahali imefika ni kuvumilia tu. Mnavumilia na mnakaa na heshima ndani mwenu. Na ile heshima kama Yusufu alishinda, na hata nyinyi nanyi mtashinda. Wengine wanatamani watoto wadogo, watu wazima wanatamani watoto wadogo. Kwa hivyo muzingatie, muangalie vizuri sana. Msije mkajiona mmeangukia pakubwa. Ni mtu mama amekulea, ni mtu unangojea uwe na familia yako, unapotea na vitu vidogo vidogo visivyoeleweka. Kwa hivyo lazima muwe na misingi mema ndani yenu, ili Kristo akiwaona aone niko na vijana wenye nguvu. Ukiona kijana mwenye nguvu ni mtu ambaye amemtegemea Yesu, lakini huwezi kuwa na nguvu eti mimi mwenyewe nitaweza. Uwezo uende wapi? Ikiwa sisi wenyewe ni wamama na bado tutapiga makofi na kucheza, wewe ni nani? Na sisi tumezeeka na bado tutatuona tunacheza, alafu wewe kijana eti nashangaa wakati wa sifa vijana kanisani hamna. Mmeenda wapi? Havieleweki. Wewe unafikiri mkicheza pale unanichezea mimi? Mimi na sisi wa mama tunamalizia safari yetu. Nyinyi ndio safari yenu ni ndefu. Ndio maana tuko hai labda kwa ajili yenu kuwashawishi mwelekeo mzuri. Lakini sisi hatuko hai eti kwa sababu gani? Tuelekeze nyinyi maisha yenu yawe mazuri. Na sana sana watu wakiambiwa hivyo wanaona ni uongo. Lakini mimi nakwambia my friend, hizi mafundisho unayoyaona hapa itafikia wakati uje uyatamani na utakuwa umepitwa na wakati. Twende katika kitabu cha Warumi 16:18.
16.
16 16 18.
Inasema kwa sababu walio hivyo hata nitarudia Warumi 16 mstari wa 18. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Amina. Kwa sababu ya hiyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganye mioyo ya watu wanyofu. Sawa, sasa unaona? Kwa sababu ya hiyo sio kwamba eti wanakwambia wewe mazuri, wanakudanganya wewe uliyesimama ndani ya Yesu, wakakudanganya ili uangukie pamoja na wao. Kwa hivyo wewe kama mteule, simama pale ulipo, usiwe mtu wa kubebwa ovyo ovyo, ama usiwe mtu wa kula vyakula vyao ovyo ovyo. Unajua nyinyi watu na washangaa. Mtu utamuona mtu amepewa kitu, labda amesimama mahali hivyo, labda kuna vibarafu ama vichocolate, mtu ananunulia mwanawe, mtu anaangalia vibaya. Sasa unataka havijulikani, usifuate tu shughuli zako jamani. Sherehe huko aliko asimama ya nini? Mwezi siku hizi vitu vinapendekeza eti ni wifi. Umeacha kwenu, imagine eti nimeacha nyumba yangu mimi, naenda nyumba ya jirani, naenda angalia wifi. Wifi kusaidia na nini wewe? Tosheka na cha kwako. Tosheka venye mamako yuko. Unajua mimi na kitu kimoja ambacho napenda, hilo yangu ana napenda sana. Mimi wana tosheka na kile Mungu amenipa peke yake. Ninatosheka na hicho kabisa. Sijilinganishi na fulani. Wala sijilinganishi na nyumba fulani. Ninajilinganisha na maisha yangu na Yesu. Lakini seti kwenu hakuna kitu fulani, we basi nyumbani kwenu hutulii. Yaani kila kukichwa kwa mbio kibarazani kwa wenyewe. Ukiulizwa ni sababu ni nini? Natafuta wifi. Wewe. Haka keti. Hasa mmepafanya maskani nyumba ya mwenyewe kwa sababu ya wifi. Itakusaidia na nini wifi? Hata ukimuuliza wifi anasaidia na nini? Hata anaona mambo mengi. Mambo gani? Tosheka ama bebwa na chenye uko nacho.
Bebwa hata chakula chenyewe. Waweza kuwa uko pale hamna kitu, lakini jirani naye anakarangiza kweli kweli pale, hata yani amevifanya makusudi, hata pua hazina amani, hazina amani kabisa, amekukoroga. Lakini sasa kama wewe ni kijana, pambana na hali yako, lakini sio uende kwa beste, wajua ile nyumba na rafiki yangu aenda pale, sema beste bwana, leo nimesikia harufu kali kali huko, au kila bwana nibegizie, ona ati ukila nibakishie. Sasa unakuta unapewa chakula cha kupewa wewe kwa sababu kwenu hakuna ile kitu. Inatuuma kweli kama wazazi. Acheni niwaambie leo, mimi kama mama inaniuma, na pia mama mwingine naye inamuuma. Tosheka na ulicho nacho, shukuru na venye jinsi uko. Amina. Ukiwa na maisha hayo, hautakuwa na maisha ya kuzunguka. Itafika saa 10 uko nyumbani kwenu umetulia. Mwanzo kijana suppose atulize mwenendo, mnapunguza. Kaa nje masaa kidogo, ingia ndani utulie. Ile kitu itakujenga na itakujenga hata wewe. Lakini ikiwa saa yote wewe uko busy, si asubuhi, si mchana, si jioni, uko busy, ukiulizwa for nothing, marafiki zako ni bure. Sasa unakuta hakuna kitu unasaidia, haufanyi kazi, haufanyi lolote. Na kama kijana hiyo kitu haisaidii. Lazima uimarike. Uimarike. Ukiimarika katika ujana wako basi hakuna shida. Shikana shikana na rafiki yako. Na hata rafiki wa kanisa pia wanapoteshana. Mimi sisemi eti ukishikana na mtu wa kanisa eti ndio umepona. Sitakudanganya. Waweza shikana na mtu wa kanisani baadaye yale maneno anakuambia tu mwenyewe utashangaa. Na ni mshirika by the way. Ati ni rafiki yako. Mimi rafiki yangu ni Beni mimi. Haya, Beni ukikaa naye hizo story anakupa. Wewe mwenyewe utashangaa. Utasema ni Beni huyu ama ni mwingine? Ni yeye. Ni yeye. Kwa sababu naye ni roho inatumika. Ni Beni yuko mwili lakini mle ndani kuna mtu wa ndani. Na yule mtu wa ndani ndiye anayemkosea heshima Beni. Ndio maana yuko vile jinsi alivyo. Kwa hivyo ujibebe wokovu wako binafsi individual, ukiwa peke yako. Hata kitambo umeambiwa na mshirika wa kanisani ni hivi na hivi, kaa peke yako jiulize, na yule alikuwa anasema kweli kweli, na yule sanii nani maneno ameniambia inatoka rohoni kweli. Amina, achana naye kwa hili. Kwa hili ameniambia mimi sipati hayo. Wewe utakuwa na wokovu wako mzuri na utakuwa na heshima yako nzuri. Amina. Na ukiwa kijana hivyo basi hauna shida. Lakini ukiwa kijana ule hawaambiliki. Eti ukiambiwa wewe uliambiwa jana ama unajua tayari. Unajua mwanishangaza eti kila kitu dunia nzima nyinyi mwajua. Sasa ukijua kila kitu, mimi niko na haja gani kuzae basi? Sasa ungetoka mbinguni direct tu kashukishwa na vitu vyako. Va. Maana yule aliyetoka mbinguni alikuwa ni Yesu, si kila kitu alikuwa anajua. Hata akasema nimetoa huu mwili wangu kwa dhabihu iliyo hai ndani yenu, kwa sababu kusafisha dhambi zenu. So na alikuwa anajua kila kitu. Lakini wewe nimekuzaa mimi, umezaliwa na mama yule, alafu naambia mama mimi najua hiyo. Hiyo mama hawezi sema najua tayari. Hujui. Hata kama najua. Mimi husema hata kama najua, lakini mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anasikiza. Amina. Mwanafunzi mzuri yule ambaye anasikiza. Waweza kuona jua hujui, lakini wakati unaambiwa jambo sikiza kwanza, ndio niambie mama hili basi mimi nilikuwa najua. Basi na mimi nitashukuru maana ulikuwa unajua tayari. Sina mimi nitashukuru. Lakini wewe humpi mtu hata muda wa kuongea. Akishaanza shile bwaga tayari. Haya tukusaidieje? Haya baki na kujua kwako. Na ukibaki na kujua kwako, Waswahili husema ngoma ikivuma sana inafanya kaje? Upasuka. Na wakati ikipasuka utanihitaji mwenyewe. Mama njoo ni kazi ya ngoma yangu impasuka, lakini itakuwa too late. Kama sahi hutanisikia, ukiwa mtu mzima utasikia kweli? Kwa hivyo heshima ni sahihi. Mimi nataka niongeleshe kuhusu heshima. Heshima ni sahihi. Heshima ni sahihi. Ukiteleza mahali hapa mlipo, itakugharimu wewe sasa. Maana sasa mimi inanigharimu, maana ninaongea kila dakika, tunaongea kwa ajili ya vijana. Kila dakika tunaongea kwa ajili ya vijana. Mimi kama bado nagharamika, lakini huoni kitu. Unasema yule mama achana na zake, yule mama acha zake, yule shamjua yule mamangu ni mbaya sana, niite mbaya kwa sahi, lakini kuna siku utaniita mzuri. Ukiyashika maneno yangu utakuja niambia mwanangu, mama kweli ulikuwa unaniambia vizuri. Lakini kwa sahi, kwa sababu hutaki kuyashika utaniita mbaya. Lakini mimi nashukuru kwa sababu nilizaliwa mbaya tayari. Na ubaya wangu unanisaidia. Kwani shida iko wapi? Unajua sasa mama ni mbaya kama ni mlevi, sivyo? Ni mlevi, anakuja na watu hata wasiojulikana ko. Yaani anafaa kushindikizwa mamako, imagine. Wewe imagine hata mwenyewe anashangaa by the way.
Mama ameshikiliwa huku na huku, anashindikizwa. Ni mama wa mtu huyo, yualetwa nyumbani kwake na usiku. We imagine, fikiria. Imagine, fikiria iwe ni mamako sasa. Wewe utasikia raha kweli? Lakini kama umepata mama mwenye hekima anayemjua kanisa, si ni neema jamani? Hii ni neema. Na kama umepata kitu kama hicho kiliko cha thamani, umezaliwa mamako na babako wako kanisani, shukuru Mungu kwa saa hii, hii karne imefika. Ni kushukuru Mungu, na zaidi ya yote kukaa chini na kuomba, na chochote anachokuambia ukishike kwa thamani, maana wale watoto wa wazazi wale wana value ndani ya Yesu. Amina. Na hapo ndipo utakuwa kijana mwenye heshima unapotembea. Unajua kijana mwenye heshima hata kutembea kwake, kutembea tu peke yake, mimi najua yule mtu akili zake bado ziko short. Ukitembea vizuri, mimi najua mwanangu unatembea vizuri, kwani sikusifu? Na unatembea vizuri. Lakini mtu asieleweke hata kutembea kwake kama yuanguka, kama ndio yuaenda hivyo, na ndio yuaenda basi. Yaani anatembea vitu vya kutatiza watu. Eh? Kula kwake pia utamkuta, mimi huwa nashangaa kula kwake pia na kula kwa ajabu ajabu. Yaani unamfundisha kula, lakini kula kwake akila kama amepoteza network, havijulikaniwi. Hiyo si shangwe. Sasa ndivyo kwa sababu ya masabo bwana. Mbona boy yuko poa, anajua. Boy yuko poa. Ninaongea ni vitu ninaviona. Sawa. Boy yuko poa huyu, usimuone vile. Anajua alipata mama yule. Boy yuko poa. Yuko poa kabisa. Yuko sawa. Watu tunapambana tu vizuri kama mama na mzazi. Sasa hivyo boy wangu. Ah, yuko sawa. Namwaminia, maana yake akianza nami huwa naanza. Na hiyo ndio maisha, ndio maana tumesonga tumefika hapa. So umeona sasa ashakuwa mkubwa. Na bado mpaka tumuozeshe vile. Angalia. Mpaka tumpe mke, sivyo baba? Mwenyewe akaniambia, mama utanifuatilia hivi mpaka lini? Ngoja tu niwaambie. Huwa ananiambia mama utanifuatilia hivi mpaka lini? Na mimi sikumficha, akamwambia nitakufuatilia hivi kabisa mpaka ile siku utakupa mke wako. Ndio siku mimi nitarudi nyuma kabisa. Niwe sikuoni, siku hiyo ndio utakanitafuta. Mama anaishi wapi? Sivyo? Maana sitakutafuta sasa, niko na wewe. Lakini siku ukiona nimekuunganisha na mke, hata usiingilie, maana ni nyumba nyingine tofauti. Nitakaa kando, niwaachie maisha yenu, lakini siku ile ukija kusema oh bibi yangu anaharibu pesa, oh bibi yangu kuna hivi na hivi, ndio nanitafuta mwenyewe sasa. Na mimi nikija, kibanda ni kile kile. Nitakuanzia kule tulikoachana. Nikwambia leo sasa ndo nanitafute. Haya, acha tuyaanze. Kwa hivyo jamani, turekebishane vizuri, tuwe na heshima, sawa? Muwe na chakula kuzuri. Mteule hula vizuri bwana. Unapewa chakula, unatayarisha, si lazima utayarishiwe, wewe ni kijana bwana. Naenda nyumbani kula, natayarisha mboga nini bakuli vizuri. Hata mamako anaye kutoka jikoni akija, wewe ushatayarisha kila kitu. Sio mamako atakuwa na heri. Mamako ameenda nje, hakuna maji, akirudi ndani ya nyumba mitungi yote imejaa maji. Si ndio kazi za vijana? Lakini akija anaanza zero. Hakuna kitu. Ati umekaa pale hakuna mboga na umekaa tu, mboga hakuna. Sasa tukusaidieje? Na pesa iko. Si unashughulikia tu mboga na ndugu zako wanakula na wanalala, sivyo? Haya, ukiwa hivyo na kwa kijana mzuri. Maana saa hii unajua ukifikia hii age, acha niwaambie kitu kimoja ambacho kiko kwa siri kimejificha. Mkiwa hii age, wakati unakaa na wazazi wako ni wakati unao unaiba familia yako. Yaani unajifundisha katika familia yako. Maana sasa unaona chenye kinatendeka. Mama hakuna pesa, anaenda kwa baba. Jaji, sina pesa. Mamako anakupa pesa. Baba anampa mama pesa, mama anakupatia wewe, unaenda nunua sukari, sivyo? Ndivyo hivyo sasa katika utu uzima wako, kama ni mtoto kijana, unajua mimi kumbe ndo baba nayeombwa pesa, lazima nikae maisha mazuri ili bibi yangu akija akiniomba pesa niwe niko nazo, sivyo? Ama nafikiri akikuomba pesa atakuja kwangu mbio. Mama, bibi yangu ataka pesa. Wewe unafikiria mimi nitatoa kweli? Hiyo sitatoa, maana si hiyo ni pati nyingine. Mimi sitatoa. Lakini kwa saa hii hiyo kitu nawaomba muibe. Kama mama unaomba mzee wako pesa, unamwomba mume pesa, anakupatia, mnanunua chakula. Na kama baba unajitahidi utafute misingi mizuri. Ukiwa mkubwa unatafuta kazi, unaanza misingi yako, ndipo uoe. Sikupuputikia tu, hata unalala naamka nataka mke. Ah, utamlisha nini? Mimi namwambia boy kila siku. Wakati ule ataoa tu ndo ameachana na chakula yangu. Siku ile naletea kasichana tu amekashika mkono. Silishangi yeye.
Yeye na mke wake huko. Hiyo ni nyumba nyingine tofauti. Na mimi na hao wenzake ndo niko na wanatoka mmoja mo. Sasa atakuwa ashatoka huyo. Mwingine akija naye anatoka. Mwisho tabaki man solo peke yangu. Sasa nimekuwa kaja la taka, nafaa kusikiza sasa. Oh, nimepigwa na bwanangu, haya njoni. Naye mke wangu, njoni hapa. Tunasuluhisha kesi moja badala ya moja. Hiyo ndio maana tukaitwa mama. Sawa? Maana chenye mnafaa mimi najua. Ninajua kabisa. Hata kabla hujaongea mimi najua ni shida gani mko nazo. Sawa? Kwa hata sehemu kiwa hivi nikiwaambia sio kwamba sijui ni vitu gani vinawasumbua. Ninajua, lakini kwa sababu ya kuwa nyinyi ni vijana lazima mutii na kunyenyekea kwa Yesu, ndiposa ujana wako unakuwa na msingi. Aje mtoto wa kike kufikia wakati mpaka kamjibu mamake venye anajisikia. Kwani mama kila siku unasema utaniambia nini wewe? Ah? Msichana wangu. Siwezi kukwambia lolote kwa saa hii. Nawe ukitaka nisikwambie kitu, ni ile heshima yangu, heshima ya mwanamke na wazazi wake. Ni ile siku utaniletea mkwe wangu, hata kama ni mlemavu, lakini umemleta nyumbani kwangu, mimi nitashukuru. Lakini wana mdomo mrefu, alafu the siku ya mwisho unakuwa zero. Basi umekuwa kaa sikuoni kitu mimi. Hata umekuwa mzuri ukasifika, una maneno makali makali, lakini siku ya mwisho unaondokea patupu. Hiyo itakuwa haileti shangwe. Haileti shangwe. Raha ya mwanamke ni alete mume kwa nyumba, umepatana na wazazi wako, uende ukaanze maisha yako. Hiyo ndo raha ya mtoto wa kike. Na raha ya mtoto wa kiume nao uwe na msingi mzuri na utafute mwanzo mzuri, na pale ndipo Yesu atasimama na wewe. Amina. Na ndipo utashawishiwa, kwa sababu unajua kwa mvulana lazima uwe na attention. Ujue mimi nina target ya maisha gani katika maisha yangu. Usifanye kitu kwa sababu ya fulani amefanya. Hiyo ondoa katika akili yako. Fanya kitu kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Wakati wa Bwana ukifika huwa hakuna kujutia. Lakini wakati mwanadamu atakusukumia mambo na uyafanye, pale mwisho atakuja kusema haya, hii yote napitia sababu ya shangazi. Hii yote napitia sababu ya mamangu. Fanya kitu wakati wa Bwana ukiwa umefika, kwa wakati wa sawa na utaratibu wake. Pale ndiposa Yesu atasimama na wewe na utakuwa na heshima. Maana heshima ya mwisho mimi na mtoto wangu naniletea mkwe, na kijana naye niletee mkaza mwana, ile ndio heshima yenu ya mwisho. Hakuna heshima nyingine mtatupa sasa. Mimi nikiwa hapa najua kesho kutwa na pilau tena. Si mnaona mwenzangu alinilisha pilau, nilikula usiku. Yeye. Nilifika nyumbani kwangu hata mimi sikupika, nimeshiba. Kwa nini niseme uongo jamani? Nilifika nilikuwa nimeshiba. Na namuonaje venye mabadilika? Pilau ni nzuri. Pilau ni nzuri. Pilau ni nzuri. Ukishatulisha nawe ikifika kwa nyumba na kubadilisha, hautakaa vile vya nyuma. Unaanza kubadilika sasa. Na hizo ndizo pilau tunazongojea, sivyo? Lakini sisi hai tuongee kuhusu ujana, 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 baadaye tunakaa huko tunaacha pia bado nakonda pia. Sasa unaona. Lakini sehemu ukinilisha pilau kila mwaka mkinigonga pilau, chanza kunenepa sasa. Ambapo ile sasa ndio Yesu anavyostahili na Yesu ndivyo anavyostahili kutukuzwa. Nikimalizia na kitabu cha mwisho tukifunga ibada. Twende kitabu cha Yeremia kifungu chake cha 5
Yeremia 5
26.
mlango mstari wa 26. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu.
Amina, hebu tuliza hapo. Si unasikia? Wao wanaonekana watu wangu wanatega mitego ili wakunase. Unajua kuna vile mwanadamu anapenda mwanadamu mwenzake afanikiwe. Acheni niwaambie. Mimi nikitaka mwanangu afanikiwe, kuna jirani anataka mwanangu aanguke. Kwa hivyo wanatega mitego katika kila kona, kila sekta. Utafikiri mtu anakuja kwa njia ya urafiki. Unajua hakuna vile utaangusha mwenzako pasipo kuingia katika njia ya urafiki. Kitu kinachoangusha watu ni urafiki. Ndiposa Biblia ikasema angalia rafiki uliye naye ni rafiki wa aina gani kabla hujaambatana naye. Maana mtu anayekuangusha wa kwanza huwa ni rafiki yako. Yule rafiki yako wa dhati yule unampenda. Yaweza kuwa ni roho imetumwa. Umeona yule dada fulani yule. Sio ni rafiki yako eh. Nataka umwangushe yule kwa ajili yangu. Kumbe yule rafiki yako amepewa pesa kwa sababu ya wewe uanguke.
Waona, ndiposa unajikuta wewe ni kijana mzuri unaenda kanisani, lakini marafiki zako ni watu wa bangi tu. Yaani nature. Huvuti, by the way huvuti, lakini kila ukikaa body yako system inataka ukae na watu wenye bangi. Kituo watu wamepumzika wa bangi, wanavuta bangi na uko pale tu umekaa. Na sio kwamba unahubiri, umekaa na watu. Mimi kawaida yangu rafiki zangu ni watu wa bangi. Wewe ukiangalia kweli hiyo kitu inaweza kukuelewa katika akili yako. Kwa hivyo hao watu wanatafuta njia ya kila kona wakuangushe wewe. Kwa hivyo ukitaka shetani asikunase, angalia misingi ya marafiki ulio nao kwa huu wakati. Marafiki ulio nao jamani. Ukiwa dada, angalia marafiki ulio nao kwa huu wakati ni marafiki wa aina gani, na ukikaa nao wanazungumza stori gani. Kuna marafiki wengine zakaa nao waka stori yake basi ni wanaume tu. Unamwona yule Jay yule? Juzi nilikuwa naye klabu moja sikuamini. Na uko pale unasikiza. Wasema Jay yule Jay, Kwani haukuenda wewe? Sema si unajua mamangu bwana. Maana mama ndio tunapondwa sisi. Si unajua yule mamangu tu kierere ukienda basi na kwa tabu. Acha tuteseti dili utaenda. Ngojea mwezi wa 6 kunayo sherehe. Tutaenda na wewe. Na watafanya nadi kwa sababu rafiki yako atakuja kwangu, sivyo? Anataka kwenda na huyu mahali fulani. Mimi nafikiri ni hapa hapa, kumbe mwenda maklabu, sivyo? Umemwona Jay hukumuona? Si utaenda kumuona? Ni nani aliyekushawishi? Ni rafiki. Kwa hivyo ndio pesa nakwambia, angalia rafiki uliye naye kabla hujaangamia ama kabla hujapotea. Ukiona rafiki huyu ni wa mgoka, achana na mgoka wake. Rafiki huyu ni wa bangi, achana na bangi zake. Rafiki huyu ni mlevi, achana na ulevi wake. Rafiki huyu anapenda kula ovyo ovyo. Yaani wewe ni kijana lakini ukipata pesa, kijana wewe hujui hata kuweka akiba. Unajua kijana atakana awe na pesa, pesa zake pocket money. Sio mko nazo? Yeah? Kwani watu wamelala jamani? Wewe mko na pocket money ama hamna? Ha? Hauna? Sasa mbona muongea na uoga basi hata mwanitishi. Ben, uko na pocket money baba? Ha? Ongea na mdomo sasa tungefanya hivi toka niingie. Mungesikia. Uko nazo? Selina? Uko nazo? Mnatakaniwa muwe na pocket money. Yaani ujue kuweka pesa. Sawa? Mtoto wa kike ukijua kuweka pesa kuna venye mwanaume atakuchallenge kuhusu pesa. Sawa? Unajua wanatumia pesa tu. Wanatumia pesa hawa, sio kwamba eti ni nini. Katika urafiki wa mwanamume na mwanamke wanaposhikana sana sana wanaonyesha watu pesa. Na ukiwa na zako, kwani utashawishiwa na pesa kweli? Usiwezi na kama Yesu kasalitiwa na pesa. Yesu alisalitiwa na pesa, na wewe pia pesa na wewe. So ufunguke hata macho jamani. Umwambie niko na zangu tena nyingi. Mbone mimi mwambie niko na zangu tena nyingi. Usiwe na ushawishi wa pesa. Pesa zile ndo zinaharibu kila kitu. Wewe ukiwa msichana lakini unapenda pesa, utaangamia patupu. Na ukiwa kijana pesa yako fanya pocket money, uzisave pesa zako. Si mtu akutafuna kitu chochote. Ukiona viazi basi niweke vya 30 hapo. Viazi vya tatu avifagilia. Na kule kutoka kula sima. Imagine kule umekula sima. Umeona viazi vinkarangwa, watandika viazi vyote vya tatu. Waenda dukani napo, lete maziwa kubwa. Wewe sasa. Yaani unakula kuharibu. Huko ni kula kuharibu. Inatakana unakula na mpangilio. Yaani uwe na pocket money ambazo unazilinda. Yaani zile pesa unazoziweka uhakikishe zinakuwa, bali hazirudi nyuma. Sawa? Ukiwa dada wa vile na ukiwa mama wa vile na ukiwa ndugu wa vile, unakuwa na mambo maisha mazuri by the way. Maana sasa ndio wakati wana kuweka pocket money. Mimi nakumbuka wakati nikiwa nasoma. Nimemaliza tu shule hivyo. Nilikuwa nimebeba 10,000 pesa yangu mimi. Pocket money. Nilikuwa tu niko nazo zimejaa nyingi. Unaona? Tena bahati nzuri nilivyomaliza college yangu niko na 10,000 yangu na tena naitiwa kazi. Hata kampuni sasa imefilisika, ilikuwa inaitwa Mnazini hapa Majengo. Nikaingia hapo kama secretary. Si unaona?
Sasa kule nyumbani kaa na pesa zangu, pesa zangu kana ikawa na mamangu mimi. Maana zamani si wajua watoto wa zamani tulikuwa tuko hivyo hivyo. Matuita ana lokoma.
Nasema
Ha? Mwasemaje? Ha?
Kienyeji.
Kuku wa kienyeji sio? Haya basi. Sisi tulikuwa pesa zetu tuwekewa na mama yetu. Nikamwachia mamangu 10,000 nikaja zangu kazini. Si unaona? Na nikafanya kazi kana ikawa banki yangu ilikuwa mamangu. Mamangu ananiekea, mara ukifika kule kwambia nilikuwa na matatizo nimetumia. Basi hivyo hivyo, lakini heri nyinyi sasa mweka wenyewe.
Wazaisha.
Sasa mweka wenyewe, simshukuru jamani. Na kama mnaeka wenyewe, kwa nini msizitunze? Zile pesa za mwezi zitakuja kusaidia mwenyewe by the way. Wakati unapokuwa zinakusaidia mwenyewe. Kwa hivyo zile pesa jamani zihifadhini vizuri, si kuzitumia ovyo ovyo. Unajifundisha kuweka pesa, kesho kutwa ukipata kazi unaweka nyingi zaidi. Lakini kama tabia ni hizo za kula vitu ovyo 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 ovyo, siku ukipata kazi si utaenda hoteli ukaitisha biriani pleti kama 7, ama waalike marafiki. Rafiki zangu twendeni tukale. Unatandika pleti kama hizi 10 zinatandikwa hapo kwa ajili yako. Hiyo si akili, sawa? Mjifundishe akili ya kukua na Yesu amani atawatia nguvu. Si mimi nimalizie tu kwa hapo. Mwenye swali utauliza, tuendeni nalo kwa imani. Mwenye swali jamani, kunaye?